Ibada huwa zinaambatana wakati mwingine na shuhuda mbalimbali, watu wanaelezea makubwa waliokutana nayo, lakini yale pia ambayo Yesu Kristo ameweza kuyatenda katika maisha yao na wanamrudishia sifa na utukufu yeye. Leo niko na mmoja kati ya vijana ambaye alikuwa na matatizo lukuki na hapa anatueleza kwa kifupi, tukianza na jina lake, mwenyeji wa wapi na yale ambayo yalikuwa yamemtokea katika maisha kabla ya kupokea uponyaji kutoka kwa Yesu Kristo. Habari yako?
Salama tu, habari yako?
Njema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Prosper Faustine Fernand Kimaro.
Prosper ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro.
Sasa hivi unaishi wapi?
Kwa sasa hivi naishi Ukonga, maeneo ya Banana. Ndio.
Prosper bwana, leo tumeona Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu amesema umenasa kwenye rada yake na ameelezea vitu vingi. Hebu mtazamaji ambaye anakuangalia kwa wakati huu na msikilizaji anayekusikiliza kupitia Mamlaka Radio anatamani kujua kwa nini tunafanya mahojiano na Prosper na tusifanye mahojiano na mtu mwingine. Anza kutuelezea tatizo lilikuwa na kukabili mpaka pale ulipopata uponyaji.
Ndio. Tatizo lilinikabili kipindi nilikuwa nimefunga ndoa 2011 ndio nilipooa mwezi wa 11. Na nilikaa katika ndoa takriban miaka miwili, 2011 mpaka 2013. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu akanisaidia mke wangu akapata ujauzito. Baada ya pale alipopata ule ujauzito alikuwa anaishiwa damu mara kwa mara. Kila tukienda hospitali ameishiwa damu, tukienda hospitali ameishiwa damu. Inapozidi kuendelea siku za kuendelea hivyo hivyo, baada ya muda kidole changu cha ndoa kikaanza kuvimba taratibu. Kilianza kuvimbia hapa, kikaja kikavimba hapa, kikaishia kama mtu mwenye mimba, kimegawa mara mbili. Kiliuma kwa muda mrefu sana mpaka takriban mimba imefika miezi 9 kasoro. Kinauma. Uumaji wake nilikuwa siwezi kulala. Yaani nachukua mkono na kwenye friji ndo nalala. Tofauti na hapo siwezi, maumivu ni makali. Nilijitahidi kwenda hospitali, nikaenda hospitali moja ya Wachina iliyoko Mapambano. Pale nikapima, wakaniambia nina kansa ya kidole. Na wakanianzishia dozi pale, wakanipa vidonge na walinichoma na sindano. Baada ya hapo nikaona kama pale mbona yani kansa, kana najiuliza mimi na mke wangu kansa imenitokea wapi na sababu ni nini? Nikaenda Muhimbili. Kufika Muhimbili nikapima tena pale, nikaambiwa ni kansa ya kidole. Alivyoipima wakasema tena inakula kwa haraka sana. Kwa sababu tutakupa dawa, baada ya wiki 2 utarudi hapa. Kwa hiyo walinipa zile dawa, ndani ya wiki 2 nilirudi pale. Wakaniambia hapana, hii kansa imezidi kuwa kubwa sababu kidole hichi kilikuwa kikubwa kabisa hivi. Wakaniambia tarehe ya kwenda kukata hichi kidole. Wakaniambia uko tayari kukata kidole au kuendelea tuje tukate mkono mzima? Nikamwambia niko tayari kukata kidole. Kwa maumivu unayosikia niko tayari kukata kidole. Basi baada ya pale walinipa siku moja, tarehe Jumanne jioni, nikaambiwa ukifika Jumanne jioni usile tena. Alikuamkia Jumatano usile. Jumatano uje hospitali utakata kidole. Basi ile Jumanne nakumbuka mtoto wa mjomba wangu ndo akaja nyumbani asubuhi. Walikuja kwenye muda wa mchana akiwa na mama zangu, mamangu mdogo na wengine. Wakaniangalia, walisikitika, na baada ya hapo wakaniambia kuna mzee wa Yesu anaweza kupona hicho kidole chako. Twende kwanza, kama hujaenda hospitali twende kwa mzee wa Yesu. Basi nakumbuka niliondoka siku ya Jumatano asubuhi, tulifika kwenye muda wa saa 7 au saa 8, tulikuwa tumekaa hapo. Kulikuwa kuna maombi, vijana wanaombeombea hapa. Tulikuwa tumekaa tu hapo. Mkono unauma sana. Tulipokuwa tumekaa, baada ya muda wale vijana walipomaliza maombi, alikuja kijana mmoja mfupi mweupe mweupe hivi. Ningemuona leo ningemfahamu.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa ni 2014. Basi baada ya pale akaniambia mzee wa Yesu yuko ofisini. Lakini kabla tujafika kwa mzee wa Yesu tufanye maombi. Nikamwambia sawa. Tukafanya maombi kweli. Tulifanya maombi hapo, tulifanya maombi. Baada ya kufanya maombi kuna kitu kilitoka kwenye mkono. Hata mimi nikaa nimesikia kuna kitu kama kimekimbia, kimetoka, kimeruka. Yule mtumishi akaniambia sasa kuna kitu kimetoka lakini sijafanikiwa kukishika na sijajua ni nini. Basi baada ya pale ilikuwa siku ya Jumatano, tukaendelea Alhamisi, Ijumaa nikarudi hapa, tukalala. Kumbuka tulilala kule kuamkia Jumamosi, tunaona na mzee wa Yesu. Tuamkia Jumamosi kuonana na mzee wa Yesu, akatuambia, tukaambiwa tujaze fomu. Tukajaza fomu kwa mzee wa Yesu, tukaweka pale. Jumapili tukaombewa na mzee wa ibada hapa kawaida. Baada ya ibada tukarushuka bondeni kule.
Mzee wa Yesu akanipaka mafuta, akaniombea, akaniambia hiyo si kansa, hiyo ni pepo jini tu, itaisha. Kama ni kansa lazima itaisha, hapa imekwisha. Kaambia sawa, tukasema kanisani nimepokea uponyaji. Tukaendelea wiki ile ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu nikarudi hospitali Muhimbili kwenda kupima tena, sababu walikuwa wananipigia simu wananiuliza mbona hujaja, mbona hujaja. Nilipofika hospitali kwenda kupima kidole hakina kansa tena na ule uvimbe umepungua. Basi wakaniuliza, wewe vipi tatizo kidole mbona kimepungua na hakina kansa tena? Nikamwambia nilitokea kwa mzee wa Yesu, kwa mtumishi mmoja tu mzee wa Yesu huko Boko huko. Ndo alipenda kuniombea na ndo hali halisi ilikuwa ndo kama hii. Na pale mke wangu alipokuwa aishiwa damu, mzee wa Yesu alimwombea hapa, akampaka na mafuta kwenye tumbo. Baada ya hapo damu ile haikuisha tena, ikarudi. Alipoenda kliniki kwa mara ya mwisho akakuta damu iko imerudi vizuri na hana tatizo tena la damu. Lakini roho ya mauti ilikuwa inazidi kutufuata. Tukaja kumuuliza mzee wa Yesu alivyosema, alivyofanya maombi kwa ule wa muda siku 7, alisema hapa kuna mawili, mtoto kufa au mama kufa. Lakini tunazuia hichi kifo, msikubali akizaliwa siku akifanya akaenda kujifungua, usikubali afanyiwe operation, sababu hiyo roho ya kifo iko hapo, atapofanyiwa operation atakufa. Basi Mungu alivyo mkubwa na Mungu alitusaidia akufanyiwa operation, bali mtoto alikuwa ni mkubwa, alichana sana, akashonwa, lakini alishonewa, akakuta wameshonea pamba ndani. Zile pamba zikaa na baada ya wiki moja zikaanza kumuuma tena, hali ikawa ni ile ile, ikawa maziwa hayatoki, maziwa ya mtoto inakuwa ni mashida. Basi mimi nikawa nakuja kwa mzee wa Yesu, mimi hapa nauliza mzee wa Yesu, mzee wa Yesu akawa anatupa mafuta, tunampaka na huku na tunafanya maombi. Mwisho wa siku tulienda hospitali pale ya Rafa. Kumbe tulienda hospitali ya Rafa ndo akaenda akafanyia operation tena, akafumuliwa zile nyuzi, akatolewa zile kitambaa, zile pamba. Baada ya hapo mke wangu akawa mzima mpaka na leo. Hajaumwa tena mpaka tunavyoongea sasa hivi. Na sasa hivi tuna mtoto mwingine wa pili anaitwa Princess. Sababu tunamshukuru Mungu na mzee wa Yesu ndio aliweza kutusaidia mpaka hapa.
Amina. Kuna watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi na wamefuatilia kile ambacho umekizungumza. Wewe ungepewa nafasi ya kuelezea huduma ya Mzee wa Yesu, ungeielezea kwa namna gani pengine?
Ese, yani sijui nikueleze namna gani, sababu huduma ya Yesu ningeielezea kiupana zaidi sana, kwa sababu waumini ni wengi na wahubiri ni wengi na watumishi wa Mungu wamepewa, kila mtumishi amepewa karama yake. Na naweza kuambia karama ya mzee wa Yesu ina tofauti na karama nyingine, hazifanani. Kila mtu ana karama yake ambayo haifanani, lakini ya mzee wa Yesu, kwa nilipotoka mpaka ni mimi nimefikia hapa, karama ya mzee wa Yesu ni tofauti na karama nyingine zote. Si mzee wa kusema unaweza kumfananisha na mtumishi wa aina yoyote, hata kama wakichukua kopi haitafaa, sababu yuko kipekee zaidi. Na si yule mhubiri ambao anaomba sana au anakemea sana, hapana. Anaongea kwa muda mfupi, anakemea kwa muda mfupi, jambo linatendeka kwa wakati ule, si kwa wakati ambao unaweza unatakiwa ukausubiri, hapana.
Ilikugharimu kiasi gani kupata uponyaji
Ilinigharimu kwa muda mrefu, sababu kwanza nilitumia hela nyingi sana kabla sijafika kwa mzee wa Yesu.
kabla hujafika kwa Mzee wa Yesu? Ulipofika kwa Mzee wa Yesu ilikugharimu kiasi gani?
Kwa mzee wa Yesu sikugharimiwa na gharama yoyote. Gharama yoyote sikugharimiwa zaidi ya kujaza form tu. Kipindi nilikuwa tunajaza form shilingi 10,000. Basi nilipona bure kabisa.
Ulipona bure.
Yaani kwanza nilipona kabla sijajaza form. Nilikuwa nimeshapona. Kwa sababu uponyaji niliuona kabla sijajaza form. Sababu nimepona, yaani nakuja kujaza fomu sina maumivu.
Na kidole chenyewe ndio hiki.
Kidole chenyewe ndio hichi hapa.
Na sasa hivi umekivalia pete.
Sababu kwa kipindi nilivua pete, sababu kwa naona ile pete kwa inataka kunikata. Ikabidi ni ivue. Nikaa nimeweka tu pete, nikawa sina pete tena. Lakini baada ya hapo kidole kilipopona nimerudisha pete yangu mpaka na leo na miaka 10 na kwenye ndoa yangu, 11 kwenye ndoa yangu, na pete yangu ilikaa nje ya ndoa yangu miezi 9. Haipo ndani ya ndoa. Haiko hii pete haipo. Nimeiweka tu. Sababu kwa tatizo ni hichi kidole na niliambiwa ni kansa.
Ilichukua muda gani kurudisha pete yako mara baada ya kuwa umefanyiwa maombi?
Kurudisha pete yangu nilichukua takriban kama miezi miwili, sababu mke wangu alijifungua kwenye mwezi wa 4 tarehe 24. Kwenye mwezi wa 6 pete yangu nimeshairudisha.
Kidole kimekaa vizuri kabisa, pete yangu nikawa nimeshairudisha. Ndio.
Shukrani sana.
Asante sana.